Na mtazamaji, tuelekee pwani ambapo maswali yameibuka kuhusiana na kifo cha mtu mmoja aliyefariki baada ya kuripotiwa kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Central mjini Mombasa.
Na familia ya Simon Warui inadai kwamba jamaa yao alitoweka Jumapili kabla ya kufahamishwa kwamba alikuwa amezuiliwa katika kituo hicho cha polisi.
Na kama Francis Mtalaki anavyotuarifu, ripoti ya upasuaji imeonyesha kuwa Warui alifariki kwa ukosefu wa oksijeni na majeraha kichwani.
Simon Warui anadaiwa kutoweka mtaani Umoja 1 kaunti ya Nairobi Jumapili iliyopita, mkewe akiripoti kutoweka kwake katika kituo cha polisi cha Kamukunji siku tatu baadaye. Inadaiwa mkewe alipokea simu kutoka kwa bawabu mmoja wa kanisa na kuongea na marehemu aliyemfahamisha kuwa yuko Mombasa na alikuwa akielekea katika kituo cha polisi cha Central.
Alikuwa amepatikana pale Catholic, akachukuliwa na soja. Soja akamchukua akampeleka police station, Central Police Station Mombasa.
They got here around 1 a.m. on Thursday morning. But they went to police station. They requested to see him. They were not given access to see him.
Asubuhi yake familia na marafiki wa Simon Warui wanadai kurudi katika kituo cha polisi ambako waliarifiwa jamaa yao alikuwa ameaga dunia.
DCI wakatuchukua wakatupeleka pale Central Police, na kufika pale tukaonyeshwa ambavyo Simon, hatuna ushuhuda ya kwamba hatujui, hakuna mtu anajua ama ni yeye alijiua ama ni kuuliwa.
Ni kifo tata kilichozua maswali chungu nzima, ripoti ya upasuaji ikionyesha kuwa marehemu alifariki kutokana na ukosefu wa oksijeni, mwili wake ukiwa na majeraha shingoni na mikononi.
Ni kitu gani kilimpelekea yeye kuja Mombasa? Jambo la pili, yeye kuja Mombasa, kwa nini awekwe ndani ya cell? Aliwekwa polisi kwa makosa gani? Wao manake wanasema kuwa alijaribu kupanda ukuta akaanguka akafariki. Kulingana na akili ya kibinadamu hilo ni jambo ambalo haliingia akilini. Lakini hata kama alikuwa anapanda ukuta, wale polisi ambao walikuwa pale Central Police, those who were in charge, officers on duty, where were they?
Ni tukio linaloibua upya maswali miezi mitatu baada ya kifo tata cha Albert Ojwang katika kituo cha polisi cha Central Nairobi. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.